Kabwe, uko vizuri?
Nipo vizuri kaka.
Uko poa kabisa?
Nipo poa. Niko sharu tina tina, niko full. Oi, kama wasemavyo watu wazima.
Mimi nabadilisha gia.
Badilisha tu gia.
Inavyosemekana kuna mchezaji ambaye Young Africans walimsajili lakini akaenda hadi mazoezini Zanzibar ila hakupata sawa kucheza, hatimaye wamemrudisha.
Sasa sio mzungu, si useme tu kweli bwana Marouf Tchakei. Si useme tu kwamba Young Africans inasemekana walimchukua kwa mkopo, ila kwa tetesi zilizopo eti kwa sababu mimi siamini, eti kocha wa Singida Black Stars kamuhitaji kurudi, eti akaachana na Yanga, eti akarudi Singida. Hiyo ni kitu ambayo miaka 200 siwezi kukubaliana nayo.
Kwa nini usikubali na kocha ameona huyu mtu ana vitu vyangu, lazima niitengeneze Singida pia kupitia yeye?
Singida ni timu ambayo kila nikifikiria siamini kama ipo kwenye level moja na Yanga au na Simba, hata Azam hivi sasa, kwa sababu Azam sasa hivi naona wamekuwa serious zaidi kwenye eneo la kushindana. Singida wao unaona wapo tu kwa ajili ya kushiriki tu mashindano tofauti tofauti tu, watu kufurahia tu uwepo wao wanavyocheza mpira basi.
Ndio.
Mimi sioni kama ni timu ya ushindani ukiniuliza mimi Singida. Kwa hiyo ukiniambia eti mchezaji eti kaikacha Yanga eti kisa kocha kamuhitaji Singida Black Stars, nitakwambia ni uongo. Kama Singida wanaweza wakatoa mchezaji wao muhimu katika wakati ambao labda wanapitia kipindi ambacho labda wanahitaji kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya kimataifa, kaka, wanaweza wakashindwa kweli kumwacha mchezaji aendelee kubaki huko.
Upande wa Tchakei.
Huyo Marouf Tchakei, yani Marouf Tchakei Yanga waseme bwana tuna uhitaji naye kweli yani. Bwana huyu mchezaji tuna uhitaji naye kweli kweli.
Hawezi
Alafu Singida eti kwa sababu eti kocha wao anamtaka eti arudi Singida wakazi eti. Unaona hiyo inakuingia akilini?
kama haingii hivi nakuja na kutoka.
Sio kama ingia, haiwezi kuingia akilini. Yanga wakitaka mchezaji Singida muda wowote na wakati wowote wanamchukua.
Sasa
Pale ni sehemu ambapo pana, yani tuseme pale ni kama kwao tu. Yani wakitaka mchezaji, yani Yanga wakitaka mchezaji muda wowote na saa yote, wakiona bwana huyu mchezaji anatufaa, wanaenda wanachukua, wanaweka huko.
kwamba Yanga Singida ni kwao. Si wanatoa pesa lakini na tumekubaliana kwamba mpira ni mchezo wa biashara pia.
Sina uhakika. Wewe ushawahi kusikia Yanga wametoa shilingi ngapi kwa mchezaji wa Singida?
Sasa sajili si siri, ni makubaliano ya pande mbili.
Kila sajili inatoka pale ni mkopo, unasikia. Mkopo kwenda huku kwa mkopo, kurudi huku kwa mkopo, kwenda huku kwa mkopo.
Sasa hii lakini Kabwe, hii imekaaje kitaalam zaidi, kwa maana ya kwamba yani kumchukua mara kurudi ni kwamba Young Africans wakati wanamchukua hawakuwa na imani naye moja kwa moja, au ndio kusema ni kweli sasa kocha Singida amemhitaji zaidi kuliko Yanga?
Sasa hiyo unajua inatupa taswira gani kwenye mpira wetu? Kuna matatizo kwenye mpira wetu, kuna shida. Yaani watu wanapaswa tu kuwa kweli. Na unajua nilichogundua, sio Tanzania ni wanafiki sana. Alafu huwa tunapenda batwili. Sisi wa Tanzania tunapenda batwili, alafu kingine ni wanafiki. Kama kitu kikiwa kinakuhusu wewe, kitu kibaya ukiwa unakifanya wewe, watu wengine wakikikemea, si mnaelewa vizuri eh? Wewe unaona wale watu wengine ni wabaya, ila watu wengine wakiwa wanafanya kile kitu kibaya, si mnaelewa vizuri, wewe unataka wale watu wafanye nini?
Wabaya. Ndio.
Wakemee. Na unaona wale ni nani? Mashujaa. Ila hao hao wakigeuka kukukemea wewe kwa sababu kinafanyika kitu kibaya, wewe unaona wale watu ni wabaya, hawakupendi, wanakuchukia.
Mashujaa wako unawageuka.
Unageuka. Hiyo limenitokea sana mimi. Unajua, kwa sababu ya kupiga vita hii issue ya Singida na Yanga, na watu wamekuwa wakitolea mfano sana wa Jonathan Sowah. Tuseme basi Singida waliwapa Simba Jonathan Sowah, tuseme hivyo. Ila kwa nini Yanga wamezidi? Si mnaelewa vizuri? Kwa nini Yanga?
Wateja wazuri.
Acha hivyo. Singida Wamekuwa na kasumba pia ya kutoa wachezaji wengi sehemu tofauti tofauti kwa mkopo. Kwa nini wanawasajili? Yaani hilo ni eneo ambalo sisi kama Watanzania tunapaswa kukaa chini na kulitafakari kwa kina. Singida kweli ni matajiri kiasi hicho? Ina maana Singida ni matajiri kuwashinda hata Yanga na Simba, eh? Sina maana yake. Kama wana luxury ya kuchukua wachezaji wengi mpaka wengine wakawa wanawatoa kwa mkopo kwenye timu zingine, mpaka wengine wanatoa bure. Ina maana Singida ni matajiri kiasi ambacho Simba na Yanga hawagusi. Okay, kama ni matajiri, tujiulize mimi na wewe, kwa nini hawautawali mpira wa Tanzania?
Si ndio wachezaji wazuri wanawauza
Nimekwambia hivi, sio kuwauza, wanawatoa kwa mkopo.
ama wanawatoa bure?
Kwa mkopo. Mchezaji ambaye anauzwa utasikia kauzwa. Kwa mfano kama Arthur Bada, tuliambia kauzwa, sikauzwa kweli?
Yes, kadhalika.
Kaka, sikauzwa. Si tuliambia kauzwa. Kuna mtu alipiga kelele.
Hakuna.
Kauzwa. Ila ukisikia sajili nyingi zinazohusu Yanga na Singida ni kwa mkopo. Ukisikia Singida anapeleka wachezaji wengine huko kwenye hizo timu zingine ni kwa mkopo. Ina maana Singida ni matajiri kiasi hicho. Sasa tunapoongea sisi hivi hatuichukii Singida. Sio kwamba hatuipendi. Ila wanapaswa kujua kwamba sisi ni wadau na wapenzi wa mpira wa miguu. Furaha yetu ipo kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Sisi wenyewe tungependa Singida wawe matajiri, waje walete ushindani wa kweli kwenye ligi. Hawa Simba na Yanga wapambane nao. Na wenyewe hata siku moja tunaona Singida, wana Singida wanasherehekea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara hata mara mbili mara tatu mfululizo.
Utaweza kusema kwamba tuliwaamini kwamba huenda wakaja kuleta challenge kubwa, lakini kama huioni tena hivi sasa.
Mimi sijawahi kuwaamini Singida, wala hawajawahi kunipa imani ya kuwaamini. Labda huko mbeleni watakapobadilika, ila mimi sijawahi kuwaamini kabisa, na sidhani kama nitawaamini, labda huko mbele wabadilike. Sibula vizuri. Mimi nilitegemea na niliamini ya kwamba kutokana na watu kuwasema, kuwaambia ukweli kile ambacho wanachokifanya sio sahihi, wangebadilika. Lakini ndio kwanza wameziba masikio. Sasa kama watu wameziba masikio, kaka, au watu utawashauri nini wakuelewe?
Ngumu.
Sijui vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku mnabaki kuangalia, tunakuona mpira wa Tanzania ni mpira ambao upo upo tu, kwa sababu tunauishi, ndio maisha yetu ya mpira, kwa sababu Afrika ndo tulivyo. Yaani Waafrika always huwa tunapenda vitu ambavyo ni batili batili, uongo uongo, viini macho viini macho. Na utakuta mtu akiwa ana favor, yani mtu akiwa ana favor kwenye upande huo wa batili, unakuta wewe ukisema anakuchukia. Sio kwa mfano kama Yanga wananufaika sana na Singida. Sana na Singida. Ukisema eti wao watu wa Yanga wanakuona eti wewe mbaya, wanakuchukia.
Watu wa Yanga wewe mkorofi.
Sio vizuri. Ila waoni shida ambayo inaukabili mpira wetu.
Pengine Kabwe, hili la Marouf Tchakei pia kurejeshwa ni mara baada ya dili la Allan Okello kukamilika.
Mimi nafikiri hivyo. Yaani hakuna kitu kingine, ni baada ya deal la Allan Okello kukamilika wakaona okay. Kwa sababu Allan Okello kaka wamemchukua kama milioni 700 hivi, wamemchukua dola 300,000, milioni 700.
Milioni
Mimi nilikwambia pale huwezi kwenda kuchukua mchezaji kirahisi rahisi kama unafikiria.
zile 200 200 300 hamna pale.
Kaka, walopata hiyo bahati walikuwa ni Simba peke yao. Na Simba wakatoka nduki. Yanga wameenda kutoa milioni 700. Kwa mfano kama Yanga wanafanya usajili kama huo, kwenda kutoa milioni 700. Mbona tunasifu? Usajili mzuri, Engineer Hersi ameenda amefanya usajili mzuri na kadhalika. Ila wakiingia kwenye battle kwa jinsi michezo wanaofanya na Singida, tukisema subira vizuri, tukisema michezo ambayo wanafanya na Singida sio mizuri, wananuna. Kwa hiyo wanataka tusifie tu, ila michezo battle ile ambayo inafanyika huko kwa Singida tukae kimya.
Sisemi.
Haiwezi kuwa hivyo. Sio vizuri.
Ndio.
Lakini dili ya Nandi ya Allan Okello, Young Africans wametoa fedha nyingi sana. Dili ya Depu, Young Africans wametoa fedha nyingi sana, sio chini ya bilioni 1.2 kuwapata hao wachezaji wawili.
Kwa wote wawili.
Wote wawili, bilioni 1.2 kuwapata wachezaji hao wawili.
Young Africans, Dep na Allan Okello, one of the best signing ambazo wamezifanya Young Africans. Mbona hakuna shida? Ila ukisema eti bwana hichi kitu sio sawa, wanakununia, wanakuchukia, wewe sio mchambuzi, wewe upendi Yanga, wewe si ah.
Ugomvi.
Kwa hiyo mtoto wako akiwa anafanya vitu vya kihuni, watu wakisema bwana mtoto wako anafanya vitu vya kihuni, hilo nalo ni shida. Sio maana yake?
Ndio maana yao wanaoitaka hiyo.
Hilo ni shida.
Kwamba wao wape pole
Kwa maana mtoto wako, mimi nakuja bwana Ilama, nakuja kwa mtoto wako anavuta bangi, anakaba, ni muhuni, anachofanya sio sahihi.
na kutoa nduki.
Wewe unakasirika, unanuna. Rama unanuna wewe, kisa nimekwambia mtoto wako ni mvuta bangi, mlevi, mkabaji, mzinzi, mwizi. Wewe unanuna. Badala ya kukaa chini umkanye mwanao, umrekebishe kwamba tabia anayofanya sio nzuri, wewe unanuna. Madhara yake ni nini?
Sikuharibikiwa kwa watoto.
Huo ndio uhalisia. Sasa kwa ligi yetu sisi madhara yake kwa hicho anachokifanya Singida na Yanga na hata vilabu vingine vinavyochukua kirahisi rahisi huo mkopo ni kwamba ligi yetu inakosa ushindani. Sio vizuri? Tunahitaji uweledi kwenye ligi yetu. Na hii iwe kwa Simba, iwe kwa Yanga, yoyote anayofanya vitu vya kipuuzi kwenye ligi yetu hatuvihitaji. Issue ya Marouf Tchakei ukiangalia, hata mchezaji mwenyewe sidhani, sijui kama akajisikieje. Yaani kama wewe ndio Marouf Tchakei, hebu fikiria. Hebu fikiria kama wewe ndio Marouf Tchakei. Hebu vaa viatu vya Marouf Tchakei.
Mbaya sana.
Sema kwa sababu tu ni kazi brother. Lakini ule ni udhalili. Sio vizuri?
Naenda Zanzibar fanya mazoezi.
Yaani ule ni udhalili.
Wanafanyishwa tena. Watu hawajakuelewa kiwango chako.
Kwa sababu Marouf Tchakei kashatengeneza daraja fulani hivi kubwa, tofauti na wachezaji, kwa sababu watu wanasema oh, mbona kuna wachezaji wanafanya trial? Mbona kuna wachezaji wanafanya trial? Wale wanaofanya trial ni wachezaji ambao hawajaprove sehemu yote. Yaani watu wale wanatafuta njia za kutoboa. Marouf Tchakei anatafuta njia ya kutoboa.
Kwa Tanzania hii?
Kwa Tanzania hii Marouf Tchakei anatafuta njia ya kutoboa.
Uongo.
Mbona wachezaji wengine wanafanya trial? Yaani Marouf Tchakei anafanya trial kwa sababu nani hao wachezaji wengine wanafanya trial kwa sababu hawajatoboa. Marouf Tchakei kashatoboa.
Hilo ni mtu wa kumchukua kwenda kutumika.
Hivyo sasa hapo ni kuficha. Ni kuficha kwamba Marouf Tchakei alienda kwa mkopo na mwisho wa siku watu walikuwa wanaona kwamba wanaenda kufeli kwenye deal la Okello. Umeelewa vizuri? Baadaye Engineer Hersi kaona ai sintani hapa tunaweza tukachukua tunacheza kamari hapa. Hapa kwa Marouf Tchakei ndio yale yale ya Mohamed Doumbia. Akaenda zake akatoa hela milioni karibia 700, wamemchukua Allan Okello, bana huyo mrudishe. Kama nyanya vile. Sio vizuri?
Huyo
Mrudishe huyo. Arudi.
hafai bwana huyu kwa wakati huu.
Mrudishe. Sasa huo ni mpira namna gani?